E bwana, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi aliweza kutamka matamshi ambayo mimi siyapigii mfano. Yaani alisema kama yeye angekuwa waziri wa interior angeweza kuwaua na kuwatupa kwenye kaburi la sahau kizazi hiki cha Gen Z. Hebu lisikilize hapa alafu uniambie huu ni mbunge ama ni choo cha mtu jamani.
Alafu nasikia wanalalamika ati abduction. Hakuna nchi inaongozangwa na ujinga. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal. Ningenyorosha watu wengi sana. I wish wangebadilisha ile Kipchumba Murkomen nikuwe Kipchumba Sudi. Hiyo watu wangekimbia.
Jamani, sijaiona serikali ambayo ni kama haifikirii. Jamani, mnashika watoto wa miaka 24, 22 kushuka chini kwa kuwa wameweza kuchora zile cartoon pale kwenye mtandao wa kijamii. Sasa mtu akikuita Kasongo ama akwambia hivi, hilo ni jambo la kukasirika. Alafu tena wapuuzi wameweza kusema jamaa kwa jina Alex Kibet aliweza kumchora rais sijui kwenye jeneza. Kuna yule jamaa mwingine kutoka Embu anaitwa sijui Maina. Wameweza kusema hata yeye alimchora rais kwenye saduku. Sasa niulize jamani, nyinyi mmejuaje hilo ni saduku? Mimi hata nataka kujua, kwa kuwa mimi nikiliangalia hilo si sanduku, hilo ni kile kitanda cha kisasa. We jamani, huoni hapo rais amelala fofofo, hata anaota kuhusu Bikizee, alafu wewe unasema ati alikuwa amechora pale amekufa. Jamani, waweza kuwa unamtakia yeye akufe. Unaona hao ambao walikuwa wanasema ati rais amechorwa amekufa, including Kipchumba Sudi, hao ni wale watu wanamtakia rais akufe. Lakini mimi najua wale vijana walikuwa wamemchora akiwa pale kwenye kitanda. Hiyo ni kitanda cha kisasa. Mbona alafu rais mzima unatumana ati vijana waweze kuarestiwa because wanadhania ati umekufa. Sasa jamani, kwani kila mtu ni moto? Sisi tunajua kuna dikteta mmoja alikuwa anaitwa Saddam Hussein. Kuna mwingine wa hapa kwenye hili nchi letu alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi, ambaye aliweza kuwatesa watu pale kwenye lile jumba la Nyayo House. Aliweza kufanya mambo ambayo yanajulikana kama katili sana kwenye ulimwengu wa sasa. Yaani alikuwa dikteta hatari kubwa. Lakini jinsi ambavyo tunaongea na yeye sasa hivi, alikufa kitambo na akasahaulika. Hata hakuna mtu anadhania alikuwa jamaa wa maana. So Kasongo, unaona hivi jinsi unavyofanyia hawa vijana, hiki kizazi, baadaye utazeeka jamani, na ukizeeka utakufa. Na labda kwenye kifo chako wataanza kukutania, watasema rais bure bilashi, huyu aliweza kututesa jua tulikuwa tumechora kwenye katuni. Sasa jamani, kile kizazi cha ile masaa kitakuwa Gen Z Alpha ama Generation Alpha, watakuwa wakisema hiyo mambo ya upuuzi, mambo ambayo yalikuwa yamepitwa na wakati jamani. Yeah. Mimi naangalia hivi jamani, juu mtu ashatokea kwenye street akaweza tu kujaribu kutetea haki ya kwake, unatumana aweze kukamatwa. Juu mtu ameweza tu kutoa sauti ya undani kwake, akasema mimi naona hili na hili halistahili. Wewe ukasema akamatwe mara moja, huo ni muuaji, sijui huo ni bubu. Kama kuna kitu wanasiasa wanakuanga nayo ni unafiki mkubwa, hypocrisy my guy. Yani wanakuanga so much hypocrites. Wanajua mambo ambayo wananchi wana raise pale kwenye ground ni mambo inaonekana waziwazi, kwa kuwa vijana wanapotea, alafu askari wa kipuuzi tu wanakuja wanaulizwa, jamani, mweza kuona vijana fulani wameabductiwa, hii ndio footage, Hili ndilo gari lililomchukua huyu jamaa, alikuwa na bunduki akimteka nyara. Askari wanamjibu, ai, hawa hatuwajui, hawa si askari na hatuja abduct mtu sisi. Alafu wananyamazia hilo story. Sasa niseme hivi, wamenyamaziwa. Na je, mhalifu fulani atoke huko nje, huko tu nje, akuje hapa nchini na bunduki, achukue kijana mmoja na risasi akiwa na mabunduki tu hapa hivi, achukue mtoto mmoja wa kisiasa wa hawa watu wakubwa, kama achukue Nick Ruto, jamani, samahani, ama achukue mtoto wa Kipchumba Sudi, huyu anapiga domo, ama mtoto wa Murkomen, au ambao wanasema askari hawaui, amchukue. Sisi tunajua siku ya itakayofuata itakuwa imepeperushwa pale popote, kwenye magazeti, kwenye runinga, kwenye maredio, wanaliongelea, wanasema there was a terrorist attack. Sasa hili linafanyika, hili si terrorist attack, kwa kuwa hawajui huyu suspect ambaye anafanya haya majambos, huyu si terrorist according to them, hawamjui na ako na bunduki na wanajifanya ni kama hii. Jamani, sijui hata hii kuielezea itakuwa ngumu, lakini ni hivyo tu. Mimi wakati naangalia haya mambo yote yanafanyika, najawa na huzuni, najiuliza mbona haya yakafanyika sasa hivi? Mbona sasa yanaudhi? Ndiyo, wale wanaoyafanya wanajulikana kweli kweli, hao ni polisi. Huyu alifanyia kazi kitengo cha DCI mwaka huu hadi huu, wakati huu rais aliweza kuchaguliwa, huyo jamaa akaresign. Aliresign kwa nini? Alafu mkumbuke hivi, wakati tuko pale kwenye town, kwenye city, watu wanasema viva Ruto must go. Kuna askari aina fulani ambao hawavaangi nguo rasmi za serikali, wanakujanga wamejifunika uso ka mask, alafu wamevalia ile kakoti ya wana Subaru, mnajua ile ya Subaru boys, na kakofia fulani, alafu amevaa ka tight jeans, anatembea tembea huko tu, akiona unasema viva, anakushika, anakuweka pingu, anakurusha kwenye lile Land Rover. Jamani, huo ni ungwana? Alafu jambo la kushtusha ama la kushangaza sana, ukiweza angalia payslip ya huyu askari unamhurumia. Kuna mwingine aliletwa kiatu chake kikiwa kimeraruka, hakina sole, na ako kwenye kazi, na najua hata yeye akipatana na protester anapigania haki ya kwake, yeye anaweza kumshika akiwa wa kwanza, alafu anajifanya ni kama hamjui. Hayo ndiyo mambo ambayo tunayasema wa sasa hivi. Lazima tu raise questions about them because ni mambo ambayo tunaona hayafai. Lakini mtu jamani, akijaribu tu kukuja hapa kusema jamani, niliona hili likifanyika. Hasa kuna huyu journalist mwenzangu mimi namfurahia sana, naitwa Stephen Letoo. Ana inject kuinject, yeye hafichi hadharani, anamwambia rais, hapa ulitudanganya kwa kuwa ulisema hivi na sasa hivi tunaona mambo yako hivi. Hayo ndiyo mambo ambayo tunayo yafurahia tukiyaona yakifanyika, kwa kuwa tuko 2025, hatuko 1990s ambapo ama 207 wakati journalist walikuwa wanaonyeshwa moto, ukienda kujaribu kujitetea. Nakumbuka kuna siku hili serikali ya Kibaki na mkewe ilikuwa imejaa madrama drama. Mimi nakumbuka kuna siku moja KTN imevamiwa na Lucy Kibaki. Alienda siku moja hadi akampiga journalist kofi, na sijui alikuwa KTN Na kwanza alikuwa anachukia sana KTN. Kwa kila interview alikuwa anauliza, "Wewe ni wa KTN? Wewe journalist, wewe ni wa KTN?" Wakati amegundua wewe ni journalist wa KTN, karibu akutusi, akufokee na akupige vita, alafu akutoroshe pale. Hey, Lucy Kibaki, mama wa taifa, mzao wa tatu. Huyo alituonyesha mambo, journalist walisuffer kwa mikono yake, kwa kuwa Kibaki alikuwa mtulivu, hana mambo mengi. Lakini bibi yake, jamani, amewapiga makofi mateke majournalist pale. Kuna siku moja alipata journalist akimrecord. "Why are you recording me?" Alimzamba kofi. Alafu ujue huyo ni mwanamke ambaye kwa miaka yake huwezi mrudishia, juu wewe unaona umpatie heshima ya kwake, amebakisha miaka midogo tu aweze kuaga dunia. Kwa nini umpatie stress kwa hiyo miaka? Ashakuwa kisirani hadi kwa taifa. Nakumbuka huo wakati, nacheka tu nikiangalia huo wakati, alafu sasa hivi we are really improving angalau, lakini sasa hivi hii serikali nayo imeanza kuwakosea wananchi heshima. Nataka niwaambie hivi serikali, nyinyi ni serikali, lakini nyinyi sio wana nchi. Wananchi ndio wenye nchi, ndio ambao wako na lile jambo, wao ndio wenye nchi, ndio wanaowachagua viongozi ambao wanawataka. Alafu ukipatiwa hiyo ruhusa ya kuongoza nchi hivi kidogo tu, unaanza kukaidi, kujipiga kifua kama Kimani Ichung'wah. Huyo mbunge anaumiza watu wengi sana. Hilo liweze kusemwa hadharani. Mambo ambayo Kimani Ichung'wah ameweza kuyafanya, mambo ya usherati, mambo ya kijingajinga. Badala yake ya kwenda kupeleka maendeleo kule kwao nyumbani, kazi yake ni kupiga debe tu rais. Akisema hivi, akikohoa, na yeye anasema acha, nasema chia. Yaani akichafya, anachafya. Mimi nikimwangalia Kimani Ichung'wah, anakaa tu bendera ambayo hufuata upepo. Upepo ukisema ni hii side, yanafululiza hadi hiyo upande. Jamani, this is the time for us to liberate the country, not the time to just be a yes sir, yes sir. Sijui president amesema hili, yes sir, yes sir. Huu sio huo wakati. Tunafaa tuweze hata sisi kujitetea jamani. Tukikosa kujitetea, nani atakuja kujitutetea?
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Lazima tuweze kuangalia ni uongozi mgani tunataka. Tukiona sera ni nzuri, tunasema hii ni nzuri. Tukiona ni mbaya, tunasema ni mbaya. Tunatokelezea pale kwenye mitandao ya kijamii, tunaikashifu, tunaenda kwenye street, tunasema haya hatuyataki. Lazima sauti yetu iweze kusikika, kwa kuwa siku zote wanasema msikilize mwananchi. Angalau ukikosa kumsikiza, sijui mambo ya kwako yataenda namna gani. Mimi natumai hayatakuwa mazuri. Mimi najua hivyo. Jina langu ni Anthony Njenga, na hapa ni EMK, yaani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Until next time, watu wangu, si tuonane. Happy New Year 2025. Bye bye.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.